وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Suratul Baqara aya nambari 170 na 171. Aya mbili hizi ndizo ambazo leo biidhnillahi ta'ala katika majlisi hii tutaangazia aqwal alulama min almufassirina katika kuzifasiri aya hizi mbili, lakini vile vile pia faida ambazo wanachuoni wamezidadavua na kuzitoa kutoka kwenye aya mbili hizi. Tupate kama kawaida tafsiri ya mukhtasar ya aya hizi mbili, kisha tuiangazie kwa kina yale yaliyosemwa na wanachuoni. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa kina nani hao, tutakuja kuwaona ni kina nani. Ittabi'u ma anzala Allah, kwamba yafuateni kwa kuyatekeleza na kuyaamini yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Qalu, wao husema wakijibu, bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali sisi tutafuata tuliowakutanayo baba zetu. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, je, hata ikiwa baba zao ambao wanasema watawafuata walikuwa hawaelewi kitu wala hawakuongoka, wataendelea tu kung'ang'ania yale waliokuwa wanafanya baba zao. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano ama sifa za wale waliokufuru. Kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale waliokufuru. Kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, ni kama mfano wa anayempigia kelele asiyesikia ila wito na sauti tu. Kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u, ni mfano wa anayempigia kelele asiyesikia illa du'aan wa nidaa, isipokuwa wito na sauti tu. Summun ni viziwi, bukmun mabubu, umyun vipofu. Fahum la yaqilun, kwa hivyo hawaelewi wala hawana akili za kuzingatia. Hii ni tafsiri ya mukhtasari ya aya hizi mbili. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Ni kina nani wanaozungumziwa katika aya hii? Dhakara baadhi almufassirina, wametaja baadhi ya wafasiri kwamba walengwa hapa, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, ay alladhina ittakhadhu al-andada min dunillah, wale waliojitafutia miungu kinyume na Allah azza wa jalla.
Waliotajwa kwenye aya mbili tatu kabla ya aya hii. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, washirikina hao. Kwa hiyo watu wa aina hii, idha qila lahum, wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakasema walengwa ni hawa washirikina waliotajwa katika aya za nyuma kidogo. Waqala ba'dhum, lakini wengine wakasema hapana, walengwa katika aya hii wa idha qila lahum, kwamba wao wanapoambiwa, wanasema hawa ni wale ambao wametajwa kwenye aya za karibu baada ya hizo aya zinazowazungumzia washirikina. Wa hiya qaulullahi ta'ala ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, aya zilizotangulia, enyi watu kuleni katika yale yaliyopo kwenye ardhi ya halali na mazuri. Kwa hiyo hawa watu waliotajwa kwenye aya hii ya ayuhan nas ndio hawa ambao wanazungumziwa kwenye aya hii, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wale walioambiwa wale vya halali vizuri, wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Lakini ashahid, wanaoingia kipaumbele ni hawa waliotajwa kwenye aya ya kabla ya hii kidogo, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Lakini pia aya haikatazi kuingia wale wa nyuma ya hawa, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Hao nao pia wanaweza wakaingia kwamba ndio wanaokusudiwa katika aya hii, lakini wanaoingia au la zaidi kwa mujibu wa tarjihi za wanachuoni ni hawa waliotajwa katika aya za nyuma kidogo, ambayo ni aya tuliyosoma ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Wanasema wanachuoni, ikiwa hivyo ndivyo kwamba walengwa katika aya hii ni waliotajwa kwenye ya ayuha nas, maana yake katika aya kutakuwa na kitu wataalamu wanaita al-iltifat. Al-iltifat ni katika matumizi mazuri ya lugha ya Kiarabu, na wanasema ni katika milango ya balagha. Na iltifati maana yake ni kubadilisha mazungumzo, sababu wanaozungumzishwa wamegawanyika sehemu tatu: almutakallim anayezungumza mwenyewe, almukhatab anayezungumzishwa, alghaib yule ambaye hayupo, first person, second person na third person. Kwa hiyo anasema aliltifat ni kubadilisha mazungumzo katika siaki moja, lakini unayabadilisha juu kwa juu. Kama ulikuwa unamzungumzia second person, fi nafsi alwaqti unakwenda kwa third person. Kwa maana gani? Ili tuelewane vizuri, alafu tuje tuone faida hiyo aliltifat ndani ya Qur'an. Ya ayuhan nas, enyi watu. Hapa ni kama vile Allah amewaelekea hawa watu na anazungumza nao moja kwa moja. Enyi watu ambao mnanisikiliza, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Lakini ukija katika aya hii, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, dhamiri imebadilika na mazungumzo yamebadilika. Lao ingelikwenda katika siaki moja na mtiririko mmoja, ingekuwa wa idha qila lakum, na mnapoambiwa nyinyi watu, wa idha qila lakum. Lakini hapa imekuja wa idha qila lahum, na wanapoambiwa. Ni kama vile wanawazungumzia watu tofauti na hawa aliowaita hapa ya ayuhan nas, lakini ni wale wale. Sasa wanachuoni wanasema hii inaitwa al-iltifat, kubadilisha mwenendo wa mazungumzo, na ina malengo. Lakini malengo makuu ya al-iltifat ni kupendezesha mazungumzo na kupendezesha maneno. Ila wanasema kila aya ambayo ina al-iltifat ina malengo yake maalum. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo yanaweza kutajwa hapa kwamba ni malengo ya al-iltifat, baada ya kuwa Allah amewakabili kwa mazungumzo kwenye aya iliyopita, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, lakini hapa akabadilisha akaenda kwenye third person, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa. Ni kama vile Allah anamaanisha yani jinsi majibu yao walioyatoa baada ya kuambiwa ittabi'u ma anzala Allah, majibu ambayo yanaonyesha hawajaelewa. Kwa hiyo ni kama vile tulikuwa tunazungumza na watu ambao hawapo. Tunaelewana eh?
Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa hao watu, pamoja na kuwa watu wenyewe wako hapa mbele, lakini Allah kawataja kwa dhamiri ya ghaib. Idha qila lahum ni kama vile kuonyesha kwamba tunazungumza na watu waliopo, lakini kwa mujibu wa mazungumzo yao ni kama vile watu hawapo. Au maana nyingine ni kuonyesha kwamba kwa mujibu wa majibu waliotoa si watu wa kuwanyokea kwa mazungumzo moja kwa moja. Tunawataja kwa namna kama vile hawapo, hata kama wapo mbele, kwa sababu majibu waliotoa si majibu ya kuridhisha. Hii alitifati imeeleweka, angalau taswira yake imeeleweka. Sidhani kama katika Kiswahili tunatumia sana, na hata kama tunatumia inawezekana mifano hainijii hivi sasa, lakini ndani ya Qur'ani kuna mifano mingi sana. Ndani ya Qur'an kuna mifano mingi. Wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Mfano, wama li la a'budu alladhi fatarani, kwa nini mimi nisimwabudu yule aliyeniumba? Wa ilayhi turja'un, na nyinyi kwake yeye mtarudishwa. Hajasema na mimi nitarudi kwake. Sasa hii inaitwa iltifat. Mazungumzo alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe, lakini baadaye yakahama yakaenda kwa mtu mwingine. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, ninapoumwa yeye ndiye atakaye niponya. Ilikuwa iende labda akinitia maradhi yeye ndiye atakaye niponya, lakini umesema wa idha maridtu, nikiumwa, fahuwa yashfin, yeye ndiye ambaye ataniponya. Kwa hiyo malengo yanatofautiana al-iltifat, lakini wanasema malengo makuu ni kuleta ladha katika mazungumzo. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, wawe ni hawa ambao wametajwa kwenye ya ayuhan nas, au ni wale ambao Allah kawaelezea wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, wawe watakaokuwa. Idha qila lahum, hao pindi wanapoambiwa, ittabi'u, yafuateni, ma anzala Allah, yale aliyoteremsha Allah azza wa jalla, e ma anzala Allahu ala rasulihi, yafuateni yale ambayo Allah kayateremsha kwa mtumewe. Na maana ya kufuata ni kuyakubali, lakini vile vile kuyafanyia kazi. Ittabi'u ma anzala Allah, yafuateni yale aliyoyateremsha Allah kwa kuyakubali na kuyafanyia kazi. Na yaliyoteremshwa na Allah ni yale aliyoyateremsha kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa alquran. Hapa inaingia number 1 Quran, lakini vile vile sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu sunna ni sehemu katika wahi. Ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah. Hii ndiyo inaitwa mantuqu ad-dalil, kile kilichozungumzwa moja kwa moja ndani ya dalili. Fanya kitu fulani. Ukienda kwenye mafhumu dalil ambayo wanachuoni wanaita mafhumu al-mukhalafa, ukiambiwa fuata kile kilichoteremshwa na Allah, kinyume chake usifuate kile ambacho hakijatoka kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana wanachuoni katika kufasiri wanasema ittabi'u ma anzala Allah, ay ittabi'u ma anzala Allah ala rasuli watruku ma antum alayhi min ad-dalalati wal jahl, yafuateni yale ambayo Allah kayateremsha kwa mtumewe na yaacheni yale ambayo mmeshikamana nayo hivi sasa, mambo ya ujinga na mambo ya upotevu. Kwa hiyo kama tunaamrishwa kushikamana na yale yaliyoteremshwa na Allah kwa mtumewe, kinyume chake tunakatazwa kushikamana na yale ambayo hayajatoka kwa Allah azza wa jalla. Na katika dalili mara nyingi wanachuoni wanapozisherehesha wanataja hizi pande mbili, mantuqu dalil na mafhumu ad-dalil, kilichotamkwa moja kwa moja na dalili na kinachofahamika kinyume na ile dalili. Mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, la yabulanna ahadukum qa'ima, mmoja wenu asijisaidie akiwa yuko wima. Haya ndiyo matamshi ya dalili, yani dalili inakataza kujisaidia mtu akiwa wima, lakini kinyume chake ni nini? Hujaambiwa kwamba ukitaka kujisaidia chutama, lakini lazima uelewe hivyo. Kama umekatazwa kujisaidia ukiwa wima, maana yake unapotaka kujisaidia unatakiwa ufanye nini? Uchutame. Kwa hiyo kuchutama hakuja kuja moja kwa moja kwenye dalili, lakini inafahamika hivyo. Maana ukiambiwa usikae unatakiwa usimame, Ukiambiwa usisimame, maana yake unatakiwa ukae. Kwa hiyo aya hii tunaamrishwa tufuate yale tuliyoteremshiwa ama aliyoyateremsha Allah azza wa jalla kwa mtumewe Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kinyume chake tuachane na yale ambayo si ya Allah azza wa jalla wala hayajafundishwa na bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa fil aya wujubu ittiba'i ma anzala Allah. Ndani ya aya hii Allah anabainisha wajibu wa kuyafuata yale aliyoyateremsha. Na amri mfano wa hii imekuja kwenye aya mbalimbali ya kufuata yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Miongoni mwa aya hizo ni qaulullahi ta'ala, ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika la ilaha illa huwa wa a'rid 'anil mushrikin. Ittabi', fuata ewe Mtume Muhammad, ma uhiya ilayka min rabbik, yale uliofunuliwa kutoka kwa Mola wako mlezi, la ilaha illa huwa, hakuna mola isipokuwa yeye, wa a'rid 'anil mushrikin, na wapuuze washirikina. Hapa anaamrishwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi afuate wahi, lakini amri hii iliyoelekezwa kwa mtume nasi vile vile inatuhusu. Wa minhu qawluhu ta'ala, na aya mfano aya hii ni ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fuateni yale yaliyoteremshwa juu yenu kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo amri iliyokuja kwenye aya hii tunayoifasiri, ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah. Amri hii imejikariri sehemu nyingi ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Na miongoni mwa aya hizo vile vile ni aya iliyopo katika Suratul Jathia. Suratul Jathia inasomekaje ile aya ambayo inamwamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam afuate yale aliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Tumekupa sheria ewe Mtume Muhammad, ifuate sheria hiyo, wala usifuate matamanio ya wale ambao hawajui, matamanio ya wale ambao hawana imani. Kwa hiyo hii ni amri ya Allah kwa mtumewe, lakini vile vile kwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hichi ndicho ambacho mtume alikuwa anawalingania watu. Kikubwa ni kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, watu hawa wakiambiwa fuateni jamani yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla kwa mtumewe, qalu, wao wanasema katika kujibu wito huo, wanalinganiwa wamwamini Allah azza wa jalla, waiamini Qur'an. Angalia jibu lao na upande walioelekea. Qalu, wanasema katika kujibu, bal nattabi'u, bali sisi tutafuata, ma alfaina alayhi abaana, ay ma wajadna alayhi abaana, yale tuliyoyakuta kwa wazee wetu, baba zetu na babu zetu. Kweli kuna Qur'ani hiyo umeteremshiwa, umetulingania tuiamini Qur'ani, lakini sisi ni wakereketwa zaidi wa mila na utamaduni na desturi. Kwa hiyo tutafuata yale ambayo wazee wetu walikuwa wanayafanya. Hili ni jibu la watu ambao hawana imani, ni jibu la watu ambao wanafuata khutuwati ash-shaytan, mienendo ya shaytan na hatua za shaytani. Siku zote wanapolinganiwa katika haki, basi rejea yao kwamba haya mambo mageni kwetu, wazee wetu walikuwa hawafanyi hivi, babu zetu si utamaduni wao huu, mpaka wenyewe akasema mwacha mila mtumwa, sio mwacha mila mtumwa. Haya maneno yanawezekana maana yake ni nzuri kama mila ni mila ya Uislamu, lakini mila zinazotajwa hapa ni zile tamaduni na desturi za watu. Kwa nini? Ili watu kuendelea kuhimizana kwamba wabaki katika mila zao na jadi zao. Na wanasema taifa ambalo halina sijui utamaduni ni taifa ambalo halina utu, sijui halina kitu gani. Na ukiangalia utamaduni wenyewe na jadi zenyewe ni vitu vya ajabu ajabu vinavyokwenda kinyume na sheria ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo majibu ya sampuli hii na itikadi za aina hii Itikadi za wale ambao hawamwamini Allah azza wa jalla. Bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali sisi tunafuata yale tuliyowakuta baba zetu wakifanya. Baba zao walikuwa wanafanya nini? Kanu yaabuduna al-asnam wa yattakhidhuna al-andada min dunillah, walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wana miungu wanaiabudu kinyume na Allah azza wa jalla. Na hoja hii ambayo wameitoa hapa makafiri ni hoja ambayo Allah kaieleza kwamba waliitumia kama jibu sehemu mbalimbali. Mara nyingi wanapolinganiwa katika tauhidi, rejea yao na hoja yao, bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, kama ilivyokuja kwenye aya nyingine, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla, wanasema tunafuata yale ambayo tumewakuta wazee wetu wakiwa wanafanya. Allah anawajibu kuonyesha kwamba walichokijibu wao sio sahihi. Awalau kana abauhum, hata kama walikuwa baba zao, la yaqiluna shay'an, hawajui kitu, wala yahtadun, wala hawakuwa ni wenye kuongoka. Yani wataendelea kuwaiga baba zao hata kama baba zao hao walikuwa hawajui kitu. Bimaana hawa wazee wanaowaiga si wazee wa kuigwa, kwa sababu hawakuwa wanajua kitu wala hawakuwa katika hidaya, bali walikuwa katika dalala. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba Allah azza wa jalla hapa anapiga vita uigaji wa sampuli hii ambao wataalamu wanauita at-taqlidul a'ma, uigaji huu na ufuataji usiokuwa na macho, ufuataji wa kipofu. Na ni jambo ambalo Waislamu tumepigwa marufuku na tumekatazwa. Haina maana kwamba haifai kuwaiga wazee, hapana, inafaa, lakini kuwaiga katika khairi walizokuwa wanazifanya. Ndio maana Allah azza wa jalla wakati anamuelezea mtumewe Yusuf alitangaza kabisa, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ni mila gani hiyo? Ma kana lana an nushrika billahi min shay, mimi kweli nimefuata mila ya babu zangu Ibrahim, Ishaq na Yaqub, lakini mila yao hawa sikumshirikisha Allah azza wa jalla, mila yao ilikuwa ni mila ya tauhid. Kwa hiyo na mimi nimewaiga. Katika hili Muislamu anakubaliwa kuiga, na hata bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameamrishwa waige mitume waliotangulia. Fabihudahu muqtadi, kwa uongofu huu ambao Allah kawaongoza na wewe Muhammad waige. Kwa hiyo si vibaya kuwaiga wazee, lakini uwaige katika nini? Katika kheri, katika mambo ambayo ni mambo mazuri, bali katika vitu ambavyo vinapendeza. Ni mtu kudumu na kheri iliyokuwa inafanywa na wazee wake. Ndio maana katika birrul walidaini ni kuendelea kuwafanyia ihsani waliokuwa wanafanyiwa ihsani na wazazi wako, bali zaidi ya hapo kuendelea kuwafanyia ihsani waliokuwa karibu na mzazi wako, marafiki wa baba yako au wa mama yako. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika ihsani alizokuwa anamfanyia Bi Khadija, alikuwa anaendelea kuwaenzi marafiki zake Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo kuiga hakuna ubaya, lakini unatakiwa uige katika nini? Katika khairi. Si kila linalofanywa na baba, sio kila linalofanywa na babu basi madamu baba yako au babu yako unaiga. La, ambacho unaruhusiwa kuiga ni kile ambacho kinakubalika katika sheria. Lakini mara nyingi huwa tunabadilisha karata. Kama mzee alikuwa bakhili, watu ni rahisi sana kuiga ubakhili wa mzee. Lakini kama alikuwa mtoaji, ana mkono mrefu, masha Allah, watu wanapata uzito kidogo kumuiga mzee wao. Kwa hiyo kikubwa Muislamu, kama unaiga uige katika mambo ya kheri, mambo ya shari usiige. Na hata yule ambaye unamuiga katika kheri, ikitokea akafanya shari, usiige moja kwa moja kwenye ile shari, achana naye, muepuke, hata kama yeye ni mzuri siku zote. Lakini ikitokea akateleza akafanya baya, pia Uislamu unasema hapana, achana naye. Ndio maana tunaambiwa la yakunu ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe kigeugeu.
Immaa ni yule anasema ana ma'an nas, watu wakipatia niko nao, wakikosea niko nao, mimi mtetezi bana, nimempenda fulani na mkubali fulani, yuko sawa, ni naye, kakosea ni naye. Huu ni umbumbumbu. La yakunu ahadukum immaa. Lakini tunaambiwa watinu anfusakum, in ahsana an-nas ahsinu wa in nasau tajannabu isaatahum. Mnavyotakiwa kuwa ni kuwa makini, watu wakifanya vizuri fanyeni nao, lakini wakiharibu jiepusheni na ule uharibifu, nyinyi muendelee kuyafanya mazuri. Na katika uigaji usiofaa mpaka katika masala ya kielimu ni kumfuata mtu hata ukibaini kwamba kauli yake imekwenda kinyume na dalili. Hii pia inaitwa taqlidu al-a'ma. Haiachani sana na hawa waliokuwa wanaiga babu zao. Inawezekana kweli wewe unamfuata msomi, na madamu huna ubavu wa kuzipekenyua dalili, ni haki yako, lakini utakapobaini kwamba huyu katika hili kakosea, mpe udhuru kwamba naamini hajakusudia, lakini madamu Allah kwa njia nyingine kanionyesha haki, huyu nampa udhuru, mimi nafuata pale penye nini, pale penye haki. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, wataendelea kuwaiga wazee wao hata kama walikuwa hawana wanachokitambua au hawajaongoka. Kwa hiyo hata yule ambaye ni msomi kwenye kile ambacho hajakisibu usimfuate wala usimuige, madamu umebaini kwamba hapa fulani amekosea. Na kwa maneno haya ndio mtabaini makosa makubwa yanayofanywa na wafuasi wa madhehebu ya kifiqhi. Si vibaya kujifunza katika hii ilmu nzito iliyoachwa na wanachuoni hawa kina alimamu Abu Hanifa, alimamu Shafi, alimamu Ahmad ibn Hanbal na wengine. Lakini tutakapobaini kwamba hapa huyu mwanachuoni kenda tofauti na haki, basi unampa udhuru katika kile alichokosea, wewe unafuata kile ambacho ni cha nini, ni cha sawa. Na huu ndio wasia wao, sababu wao kama binadamu walitambua hili, nukhti wa nusib, kama ambavyo tunapatia tunaweza pia kukosea. Kwa hiyo wakaweka angalizo kwamba jamani, yeye mkibaini tuliyoyasema ni tofauti na dalili, wacheni kauli zetu, fuateni nini? Fuateni dalili. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, lakini hawa washirikina, watu wenye kufuata mienendo ya shetani, wao wanapoambiwa fuateni wahi, wanasema sisi tunafuata yale tuliyowakuta wazee wetu wanafanya, na yaliyokuwa yanafanywa na wazee wao ni kuabudu masanamu, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kucheza kamari, ni kunywa pombe na mambo mengine mbalimbali ambayo yameharamishwa na Allah azza wa jalla. Awalau kana abauhum, wataendelea kuwaiga wazee wao hata kama hao baba zao walikuwa la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hakuna chochote wanachojua wala hawakuwa katika hidaya. Manake hizi ndio sifa za wazee wao. Ikiwa hivyo ndivyo, hawa wazee hawana sifa za kuigwa katika yale ambayo wameyafanya mbali na ilmu, wameyafanya mbali na hidaya. Tayib, aw law kana abauhum la yaqiluna shay'a. Hapa wataalamu wanasema la yaqiluna shay'a, hii shay'an ni nakira, imekuja katika siyaki ya nafi. Hii la ni linafi, la yaqiluna, hawajui, shay'an chochote. Na utaratibu huu wanasema wataalamu, an-nakira fi siyaqi an-nafi yufidu al-umum. Inapokuja nakira, mfano wa neno shay'an katika mtiririko wa nafi, kupinga jambo, maana yake hiyo shay'an inakusanya kitu chochote. Yani la yaqiluna shay'an, hawajui chochote. Kwa mujibu huu, baadhi ya wanachuoni wakasema hawa wazee ambao wanawaiga hawakuwa wanajua, si katika dini wala katika dunia. Kwa hiyo hawana sifa za kuigwa, si huku wala si huku. Allah amepinga ilmu kwao, la yaqiluna shay'an bimaana la ya'lamuna shay'an. Hata kama wazee wao walikuwa hawajui kitu, bimaana ya akhera hawayatambui na ya dunia pia hawayatambui. Lakini baadhi wakasema hapana, hapa ilmu ambayo hawakuwa nayo ni ilmu ya sheria, haya mengine walikuwa wanayatambua. Kwa hiyo wakasema dhahiri ya siyaq ni al-umum, lakin al-muradu bihi al-khusus, bimaana la yaqiluna shay'an min umuri ad-din, la yaqiluna shay'an min ash-shari'a, Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'a, wataendelea kuwaiga wazee wao hata kama hao wazee walikuwa hawatambui chochote katika dini, hawatambui sheria ya Allah azza wa jalla, hawakuwa wanaijua Qur'an, na inawezekana wengine walikufa kabla ya Qur'ani kuteremshwa. Kwa hiyo hawakuwa na maarifa yote katika dini. Mtu wa sampuli hii si mtu wa kumuiga, sababu hakuwa na mwangaza wa kufanya mambo yake kwa mujibu wa sheria. Wala yahtadun, wala hawakuwa wameongoka. Walichokuwa wanafuata wao ni mila zao, tamaduni zao na desturi zao. La yaqiluna shay'an wala yahtadun, ay laysa lahum fahmun wala hidayah, hawakuwa na ufahamu kuifahamu dini, wala hawakuwa wameongoka kusimama katika njia ya haki. Kisha Allah akatwambia kutupa mfano mzuri wa watu waliotoa majibu ya aina hii, bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana wa mathalu alladhina kafaru. Na mfano mzuri, sifa nzuri ambayo mtawaelewa vizuri makafiri. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano mzuri unaofaa kupigiwa makafiri. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano mzuri, sifa nzuri ambazo tunaweza kuwasifia makafiri, au mfano mzuri ambao tunaweza kuwapigia makafiri kwa mujibu wa upotevu wao, kwa mujibu wa kuikataa kwao haki, kwa mujibu wa kibri chao wanapolinganiwa. Mfano mzuri ambao unafanana na wao, na hapa jamani wameitwa makafiri. Wa mathalu alladhina kafaru, hii ndio lugha ya Qur'an, kuwaita wale wasiokuwa Waislamu wanaitwa makafiri, na asiyekuwa Muislamu kuitwa kafiri sio tusi, ndio sifa yake hasa. Sababu al-kufru dhiddu al-iman, ukafiri ni kinyume ya nini? Kinyume ya iman. Na tunaposema al-mu'min maana yake aliyemwamini Allah na mtumewe. Hakunaga hizi lugha za falsafa, waumini wa dini fulani, waumini wa dini fulani. Ukishasema waumini ndio sisi tu. Yaani ukisema huyu muumini maana yake ni Muislamu, dini yake ni Uislamu. Lakini madamu kila mtu atakiwa aonekane muumini, hata kama hatujui aamini nini. Leo utasikia waumini wa dini fulani, waumini wa dini fulani. Hapana, muumini jamani ni Muislamu. Kwa hiyo unaposema muumini maana yake na dini yake pia ushaieleza. Na unaposema kafiri ndio umeeleza dini yake kwamba huyu hana imani iliyokuwa ni imani sahihi. Kwa hiyo wale ambao si Waislamu tunapowaita makafiri, hii ni sifa yao kwa mujibu wa imani, sio jina lao. Sawa sawa, sababu hakuna mtu anaitwa kafiri, ila wapo watu sifa zao ni makafiri. Sababu tunapowaita tunawaita kwa majina yao, fulani fulani fulani, lakini tunapotaja wasifu wao kiimani tunasema huyu ni kafiri. Kama ambavyo sisi hakuna mtu anaitwa we Muislamu, we nani. Anayekuita hivi amekuita kwa sifa yako, lakini watu wanaitana kwa majina, Jumaa, Muhammad, Salman, Uthman wa hakadha. Kwa hiyo hii ni sifa ya kiimani. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano mzuri wa kuwapigia wale waliokufuru. Kamathali alladhi yan'iqu, kamathali alladhi yan'iqu ni mfano wa mtu ambaye anapiga kelele. Yan'iqu bi maana yasihu, ni mfano wa mtu ambaye anampigia kelele, bima la yasma'u, kelele ambazo au anampigia yule ambaye hatosikia hizo kelele, illa du'aan wa didaa, isipokuwa wito tu na sauti. Na hapa wanakusudiwa wanyama. Yani mfano wa kafiri unapomlingania ni mfano wa mchunga mbuzi, ana mbuzi wake, ana ng'ombe wake, ana ngamia wake, atawaswaga tu ama atawapigia kelele wale, inawezekana wakaelekea upande fulani, lakini hawaelewi yale maneno yaliyozungumzwa na huyu mchungaji kamaanisha nini. Inawezekana kwa ile hidayah aliyopewa na Allah wakajua kwamba hapa tunatakiwa twende tukanywe maji, lakini kuelewa yale maneno hasa nini yalitakiwa, yani huyu bwana anakusudia kitu gani na haya maneno maana yake nini, wanyama hawaelewi.
Kwa hiyo hata hawa makafiri mfano wao ni mfano wa wanyama, wanasikia hizi Qur'ani zinasomwa, hadithi zinasomwa, lakini wao wanaona kama vile kelele tu, yaani ni maneno ambayo hayawaingii. Na katika mifano mibaya ambayo binadamu anaweza kupigiwa ndani ya Qur'an ni mfano wa mnyama. Na hapa Allah anawashabihisha makafiri katika kuukataa wahi na wanyama, na ziko aya nyingi kawashabihisha na wanyama kuonyesha kwamba huo ni mfano mbaya. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayatina faqsusul qasas la'allahum yatafakkarun. Kwa hiyo wewe mwanadamu ambaye umepewa hadhi yako na heshima yako, usipoitambua hiyo hadhi na heshima, ndio unafikia kwenye hii hadhi ya mnyama. Unapigiwa mfano wa nini? Wa mnyama. Kwa sababu anasema mwanadamu ni kiumbe wa kati na kati, baina ya malaika na wanyama. Kwa nini? Malaika wanaufahamu, wana akili, lakini hawana matamanio. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ukija kwa wanyama hawana akili kama alionayo binadamu, lakini Allah kawapa matamanio, wanaishi kwa mujibu wa matamanio yao. Sasa mwanadamu kakusanyiwa vyote hivi viwili, kapewa akili, kapewa na nini? Na matamanio. Kwa hiyo kimoja kikighilibu mwenzake, inategemea kama matamanio yameghilibu akili, ina maana huyu anakuja kwenye kundi la wanyama, na kama akili imeghilibu matamanio, huyu anakwenda kwenye kundi la viumbe bora. Ndio maana kuna baadhi ya amali zimetajwa kabisa kwamba ukifanya hivi wewe utakuwa na malaika. Almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkiram albarara, yule ambaye anasoma Qur'ani kwa umahiri atakuwa na malaika wema, sababu ameitumia akili yake vilivyo, ikawa ni sababu ya Allah kumweka huko. Na yule ambaye ataitumia akili vibaya ikaghilibiwa na shawa, huyu atakuwa sawa na hawa wanyama tu. Ndio maana tunapigiwa mifano ya aina hii kwa hawa makafiri ambao wameukataa alwahi. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Hii aya iko katika sura gani? Ha? Suratul Bayyina. Lam yakun. Baadhi ya wanachuoni katika masahaba, nafikiri akiwemo Abu Huraira, wamestadili na aya hii kwamba mwanadamu atakapoitumia akili yake vilivyo, akayafanya yale ambayo anatakiwa na Allah ayafanye, anakuwa ni bora kuliko malaika. Wakastadili na aya hii, ulaika hum khairul bariya, hao ni bora wa viumbe, na katika viumbe malaika pia wamo. Kwa hiyo wanaofanya kheri, akili wakazitumia vizuri, wakazielekeza kule walikoelekezwa na Allah, ulaika hum khairu albariya. Lakini wale waliotumia akili vibaya wakaghilibiwa na shahwa, ulaika hum sharru albariya, hao ni viumbe wabaya, na katika viumbe wanyama si wamo. Kwa hiyo ina maana huyu atakuwa mbaya zaidi kushinda mnyama. Ndio maana Allah anawapigia mifano hii angalau wazinduke, sababu mfano unaopigiwa unaonyesha daraja yako na nafasi yako. Ukipigiwa mfano mbaya, maana yake wewe umekuwa mtu mbaya, unatakiwa uzinduke. Lakini kama unapigiwa mfano mzuri, maana yake masha Allah, wewe ni mtu mzuri. Kwa hiyo hawa wanapigiwa mfano mbaya. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano wa wale waliokufuru, kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, ni mfano wa yule ambaye anapiga mayowe na kelele kwa yule ambaye haitomfikia katika kelele yake isipokuwa sauti tu na wito. Qala kadawabi as-sariha allati la tafqahu ma yuqalu laha bal idha naqa biha ra'iha ay da'aha ila ma yurshiduha la tafqahu ma yaqulu wa la tafham bal inma tasma'u sawtahu faqat. Anasema mfano wa wanyama wanaochungwa, wanapopigiwa kelele wanasikia tu zile kelele na wanaweza wakafanya kitu fulani, lakini hata ukisema maneno hawawezi kujua kwamba haya maneno unamaanisha kitu gani katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa hii ndio tafsiri ya aya, maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa anamfananisha kafiri na huyu mnyama ambaye haelewi sauti ya mchungaji, wala hamfananishi mfanya da'wa na kelele za mchungaji. Anayefananishwa hapa nani? Ni huyu anayeambiwa hasikii, Anafananishwa na mnyama ambaye anakemewa lakini haelewi. Sawa sawa. Kwa hiyo ubaya si katika kufikisha, mbaya hapa ni yule ambaye anafikishiwa lakini la yafqahu ma yuqalu la, hayatii akilini yale ambayo anaambiwa. Hii ni tafsiri ya kwanza na ni tafsiri ambayo ndiyo dhahiri na ina nguvu zaidi. Anasema al-Imam As-Sa'di, akhbara ta'ala, Allah anatuhabarisha katika aya hii, anna mathalahum, kwamba mfano wao, inda du'a ad-da'i lahum ila al-iman, wakati wanapolinganiwa na mlinganiaji katika iman, kamathali al-bahaimi, ni mfano wa wanyama, allati yan'aqu laha ra'iha wa laysa laha ilmun bima yaqulu ra'iha wa munadiha, wanyama ambao wanapigiwa kelele na mchungaji wa wanyama hao, lakini maskini wanyama hawana ilmu wala hawajui wanaambiwa kitu gani. Kuna tafsiri nyingine ambayo wanachuoni wamefasiri, wanasema hadha mathalun daraba Allahu lahum fi du'aihim al-asnam allati la tasma'u wala tubsiru wala ta'qilu shay'a. Na kauli hii ya pili ameipa nguvu al-Allama Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Hivyo maana ya aya inakuwa hivi kwa tafsiri hii ya pili. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano mzuri kwa wale waliokufuru wakati wanayaabudu na kuyaomba masanamu yao. Kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaan, mfano wa yule ambaye anawapigia kelele wale ambao hawawezi kusikia katika maneno yake, ama anawazungumzisha wale ambao hawawezi kusikia isipokuwa kelele na sauti. Bimaana makafiri wakati wanaabudu masanamu, masanamu hayasikii. Kwa hiyo kama masanamu hayasikii, na maana dua zao zimegonga mwamba, haziwezi kufika mahala popote. Bimaana ibada wanazozifanya ni ibada habaan manthura. Lakini tafsiri ya kwanza inaonekana ni tafsiri ambayo ina mashiko zaidi na ina nguvu zaidi, kwamba hao makafiri wenyewe wakati wanalinganiwa maneno hayawapenyi wala hayawaingii, na anayezungumza na makafiri jinsi wanavyopokea ujumbe ni mfano wa mtu ambaye anawasemesha wanyama, alafu wanyama hawamuelewi huyu bwana anasema nini. Kwa nini wanakuwa hivi? Summun, viziwi, masikio yao hawajayafungua kwa ajili ya kuisikiliza haki. Hapa inawezekana si viziwi kwa maana hawasikii kabisa, wanasikia, lakini kama wewe masikio unayo na haki haipenyi kwenye masikio yako, wewe ni sawa na kiziwi. Ndio maana ahlun nari watakuja kulalamika yaum alqiyama na watakuja kujuta katika yale ambayo watayataja. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, law tungelikuwa tunasikia au tunaona. Kweli masikio walikuwa nayo na macho walikuwa nayo na walikuwa wanasikia na wanaona, lakini madamu lam yasma'u bi asma'ihim al-haqqa wa lam yubsiru bi absarihim al-haqqa fakannahum 'ashu bila sam'in wa bila basar. Madamu masikio yao hawajasikilizia haki na macho yao hawajatazamia haki, ni kama vile waliishi bila ya masikio na bila ya macho. Summun, watu hawa hawasikilizi haki kwa sababu ni viziwi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Limadha? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Aya hii ipo katika suratul Baqara, nafikiri ni aya 6. Kwa hiyo tulishaifasiri na tukasema mengi wakati huo, lakini ashahid ni kwamba Allah kayatia yani uziwi masikio yao, wakashindwa kuisikiliza haki. Maana yake ni kwamba kila ambaye Allah kamjaalia neema ya masikio alafu asiitumie neema hiyo vilivyo katika kumtambua Allah na kusikiliza maneno ya Allah, naye pia anakuwa ni kama kiziwi hata kama anasikia. Summun, viziwi, summun an sama'i alhaq, ni viziwi hawawezi kusikiliza haki. Bukmun, mabubu, hawawezi kuitamka haki, ikiwemo kalimatu tauhid, kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hata kama wanaweza kusema maneno yote ya duniani, lakini madamu haki imegoma kupita katika ndimi zao, Hawa ni kama vile mabubu hata kama wanatamka. Umyun, umyun an ru'yati tariqihi wa maslakihi, tariqi alhaq wa maslaki alhaq. Wamekuwa ni vipofu, wameshindwa kuiona njia ya haki na kuifuata njia ya haki. Kwa hiyo hawa wamekuwa na majibu yasiyoridhisha, yasiyokubalika, mpaka wamepigiwa mifano mibaya namna hii, kwa sababu masikio yao wameaziba, hawasikilizi haki, midomo yao wameifumba, hawatamki haki, na macho yao vile vile wameyafumba, hawasemi ama hawatazami yaliyo ya haki. Fahum la yaqilun, fahum la ya'lamuna shay'an wala yafhamun. Watu wa aina hii maana yake ni kwamba hawawezi kujua chochote wala hawawezi kufahamu chochote, kwa sababu milango ya fahamu tayari wameshaifinika, wameiwekea utandu mzito. Kwa hiyo yoyote atakayokuja, kama ni masikioni yataparaza, kama ni machoni yataparaza, kama ni mdomoni ndo mdomo utafungwa zipu kabisa, hauwezi kutamka ya haki, bali utakuwa unatamka ya batil. Fil ayataini fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida kemkem. Miongoni mwa faida tunazozipata ni dhammu taassubi bighairi huda, ubaya wa kufuata pasi na uongofu, ubaya wa kuiga pasi na uongofu. Yani unaiga tu, haijalishi unayemuiga yuko sawa ama hayuko sawa. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu anatutahadharisha na uigaji huu wa upofu upofu. Man kana mustannan falyastanna biman qad mata fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna. Anasema anayetaka kuiga awaige wale ambao wameshakufa, kwani walio hai hawaaminiki na fitna, muda wote wanaweza wakabadilika. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kuigwa hasa ni masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo at-taassubu bighairi huda, kuiga na kuwa na taasub basi na uongofu ni katika mambo ambayo hayafai na yamepigwa vita na sheria, na aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinabainisha ubaya wa jambo hilo. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Wa min alfawaid aidan anna alqur'ana munazzalun min Allah, ni kwamba Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Ikiwa imeteremshwa, maana yake Allah yuko juu, sababu an-nuzul yakunu min al-a'la ila al-asfal, kuteremka maana yake ni kutoka juu kuja wapi? Kuja chini. Ittabi'u ma anzala Allah, yafuateni yale ambayo yameteremshwa na Allah. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa, lakini ni dalili kubwa vile vile maneno haya kwamba Allah azza wa jalla yuko juu, sio kama wanavyodai wenye kudai kwamba Allahu fi kulli makan, eti Allah yupo kila sehemu. Hapana, itikadi hii si itikadi sahihi. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida wujubu ittiba'i ma anzala Allah, wajibu wa kuyafuata yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Na muumini, katika faida tunazozipata kwenye nukta hii au faida hii, miongoni mwa faida zake za ziada ni kwamba muumini kwenye amri za Allah azza wa jalla huwa hasiti. Kwanza anakubali sawa sawa, hatua ya kwanza anakubali. Hatua ya pili, kama ni amri ya kufanya, anaiweza aifanye, haiwezi basi. Lakini kama ni kuacha, kwenye kuacha hakuna kuweza au kutokuweza, hapana. Na mara nyingine tunafeli hata katika kuikubali tu ile amri kwamba Allah kasema hivi basi sawa, alafu twende kwenye hatua ya pili kwamba hili naliweza, okay, hili siliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ilipoteremka kauli ya Allah azza wa jalla, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, vilivyomo mbinguni na ardhini vyote ni vya Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, na yale mawazo mnayoyawaza katika nafsi zenu, sawa myadhihirishe au mbaki nayo, Allah atawahisabu kwayo siku ya Kiyama. Hii aya ilikuwa nzito kidogo, sio kidogo, nzito sana tena. Sababu maana yake nini? Ni kwamba hata yale mawazo unayowaza Allah atakwenda kukuhesabu kwa hayo mawazo. Na sisi huwa tunawaza vitu vya ajabu ajabu mara nyingi. Unawaza mpaka ukafiri. Yaani kuna mawazo yanakujia kama utayatamka ni ukafiri.
Sasa ilipoteremka aya hii, masahaba wakapata tabu kwamba mpaka tunayoyawaza hata kama hatujayasema pia tutakwenda kuhesabiwa. Hii habari nzito hii. Wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, aya hii iliyoteremka hii si mtihani? Bwana Mtume akawaambia, mnataka muwe kama walivyokuwa Mayahudi waliopewa kitabu kabla yenu, walikuwa wanapoteremshiwa maamrisho wanasema sami'na wa asaina, tumesikia na katika hili hatuko tayari. Walikuwa wanasema hivyo. Bwana Mtume akawaambia, msiwe hivyo. Haya ni maneno ya Allah, hakuna kudiscuss, la muaqiba lihukmihi. Kama Allah kasema hivyo, nyinyi mnachotakiwa kujibu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Akamwambia semeni hivyo, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Kwa hiyo hii ikaendelea takriban mwaka mzima, ndio ikaja kuteremka kauli ya Allah azza wa jalla, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allah akawalegezea, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Allah kasema nimewafanyia. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamalta ala alladhina min qablina, nimewafanyia. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, nimewafanyia. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Kwa hiyo ikabaki kwamba kile unachokiwaza huandikiwi mpaka utakapokitamka au utakapokisema. Bali maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi anasema mtu kupatwa na wasiwasi ni dalili ya imani. Na mfano wa wasiwasi ambao ni dalili ya imani, unaweza ukakaa ukawa unajiuliza, nani kaumba mbingu? Unajijibu Allah. Huzungumzi, lakini ni mawazo yanakujia katika nafsi. Nani kaumba ardhi? Allah. Nani kafanya hivi? Allah. Mwisho, nani kamuumba Allah? Ukishafika hapo tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bwana Mtume anasema wasiwasi wa aina hii ni mahdhul iman. Hii ni ishara kwamba wewe una imani, kwa sababu huu wasiwasi unatoka kwa sheitani, na sheitan la yuwaswisu ila al-kafara, kwa sababu tayari hawa anao makafiri, anao hawatii wasiwasi, anaowatia wasiwasi ni ahlul iman. Huu ni mfano tu, lakini mtu mara nyingine unaweza ukakaa ukawaza vitu vingi. Yaani mara nyingine unaweza ukawaza pia katika hali ya majuto kwamba mimi nimeijua sunna mapema, ingekuwa zama zangu. Unajisemea tu moyoni. Kuna vitu vinatokea sasa hivi ni fursa, lakini kwa sababu ndo nishakuwa Muislamu tena, watamani maasi ya mara nyingine, watamani, humwambii mtu, unalo tu moyoni, watamani maasi, lakini hapa nilipofikia tena mimi na maasi ya jamani, naanzaje? Haya maneno lau utayasema utatamani maasi kwa kinywa chako, hii ni hatari. Lakini madamu duda tu linafurukuta huko ndani kwa ndani, alafu ukalimeza mwenyewe, ndio limeisha hivi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ila baadhi ya ahlul iman wanasema aya hii ni ofa tu kwa waumini kwamba yale mawazo hamna, kinachotamkwa au kufanywa ndicho kipo. Ila kwa wale wasiokuwa waumini wanasema wanalipwa kwa yote, mawazo yao, kauli zao pamoja na matendo yao. Wallahu a'lam. Kwa hiyo waumini wao sami'na wa ata'na. Inapokuja amri ya Allah, sami'na wa ata'na, ndiyo hatua ya kwanza. Alafu tunakwenda hatua ya pili. Je, hili mimi kwa ubavu wangu naweza kulifanya? Unaweza? Naam. Huwezi? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum faamanna. Ndio maana masahaba walikuwa wao katika kupokea ujumbe wala hawapati ajizi, na wanapoambiwa tu mtume kasema hivi wala haliingii akilini, linatekelezeka kweli hili, wanasema kasema kweli, wanaamini moja kwa moja. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anaambiwa, jamaa yako Muhammad anasema eti ameenda Baitul Maqdis, akaenda mpaka juu ya mbingu saba usiku huu, na tumeswali naye alfajiri hapo, au muda wa alfajiri tulikuwa naye. Haya kweli haya, mbona hayaingia akilini?
Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akasema nani? Muhammad. Kweli hayo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni nini? Ni kuamini. Na hii ni habari, ukiamini unimaliza. Lakini jambo ambalo kuna talab kwamba ufanye kitu au uache kitu, kwanza unaamini alafu ndio unakwenda, kama ni kuacha unaacha, kama kufanya ndio unaangalia nini? Unaangaliwa uwezo. Kwa hiyo katika faida adhim ni wujubi ittibai ma anzala Allah, wajibu wa kuwafuata yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla. Wa min alfawaid aidan anna kulla man khalafa alhaqqa wama anzala Allah falaysa biaqil. Kila atakaye kwenda kinyume na haki na akayakataa yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla, huyu hana akili jamani, huyu hana akili binafsi alquran. Akili sio kutengeneza ndege, kutengeneza ndege maarifa, sawa sawa. Akili sio kuweza kuitawala dunia, hapana. Kama wewe la tu'minu billah wala tu'minu bi rasulillah, wewe sheria inasema huna akili, huna akili, huna akili. Sababu hata kama akili unayo lakini hujaitumia katika matumizi haya sawa, manake akili yako wewe haija kunufaisha. Kwa hiyo ni sawa tu kuitwa ni mtu ambaye huna akili. Lakini pia ukija katika uhalisia, wallahi watu ambao hawana tauhidi yani hawana akili kweli jamani, hawana akili. Hizo akili zenyewe pia mtihani. Maana utashangaa yani mtu afanya kitu, huyu ambaye aitwa profesa huyu kavumbua, kasoma na marisachi tele, kakiduda mbele akisujudia, kakitengeneza mwenyewe, kakinunua mwenyewe kwa gharama zake, akisafisha kile chapata services kama ni kwa mwezi, kwa muda gani, akiweka pale mbele akiomba. Sasa hizi ni akili kweli? Wana haki ya kuitwa la yaqiluna, awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an, hawakuwa na akili ya kujua chochote. Hawa wazee walikuwa weupe, hawana akili. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana tauhid. Kwa hiyo asiyekuwa na tauhidi anaweza akafanya chochote. Mkamshangaa nyi wenye tauhidi kwamba huyu mtu na heshima zake anafanya vitu vya ajabu. Naam, anafanya vitu vya ajabu kwa sababu hana akili. Sio matusi haya jamani, eh? Sije wale ambao hawana akili wakakasirika, na wakikasirika itakuwa ni uthibitisho kwamba kweli hawana akili. Maana yake wamkasirikia nani? Wamkasirikia Mungu. Ili wewe uwe na akili, maana yake unatakiwa uamini. Kama huamini wewe huna akili. Hana akili, lakini vile vile hayuko katika njia ambayo ni ya sawa. Katika faida ziko nyingi, lakini leo tuhitimishe mapema angalau tupate hata dakika 5 za maswali. Wa min alfawaid wa biha nakhtimu anna man taba'a Allahu ala qalbihi fa innahu yakunu kalbahima fala yasma'u alhaqqa wala yaqulu bihi. Yoyote ambaye Allah ataweka hatamu katika moyo wake akawa hawezi kuifahamu haki wala kuitia akilini wala kuitamka, huyu anahesabika ni kama vile ni kama mnyama. Ndio maana Allah hapa akawashabihisha na wanyama watu wa sampuli hii. Hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika aya hizi. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na makafiri wanapoambiwa fuateni yale yaliyoteremshwa na Allah azza wa jalla, qalu, wao wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali tunafuata yale tuliyowakuta wazee wetu wanafanya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi aliwahi kwenda kuwalingania baadhi ya Mayahudi, wakampa haya maneno, nattabi'u ma alfaina alayhi abana liannahum kanu a'lamu minna wa khayran minna, tunafuata yale wazee wetu kwa sababu walikuwa ni wajuzi kuliko sisi na walikuwa ni wema vile vile kuliko sisi. Waliwapa wazee wao sifa nzuri, lakini Allah akawakunguta akasema walau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zao walikuwa hawana akili, hawana ufahamu, wala walikuwa hawajaongoka. Na hili makafiri lilikuwa linawauma tangu zama hizo. Ndio maana katika yale walikuwa wanampiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, wanasema yusafihu uqulana, Anatufanya sisi kuwa wapumbavu. Kwa maana gani? Anatuita hatuna akili sisi ambao tunaabudu masanamu. Kwa hiyo ilikuwa linawakera kweli, lakini huo ndio ukweli. Au law kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama baba zao walikuwa hawatambui kitu wala hawakuwa katika uongofu, wataendelea kuwaiga? Manake wasiwaige kwa sababu hawana sifa za kuigwa. Ni kama vile hapa Allah anatoa sifa za mwenye kuigwa na kufuatwa. Kwanza awe anajua kile anachokifanya, lakini pili awe anakifanya katika usawa. Sawa sawa, kile anachokifanya anakijua, yani anakifanya kwa maarifa, sio mkurupukaji, lakini vile vile anakifanya katika namna sahihi. Wa mathalu alladhina kafaru, na mfano mzuri wa kuwapigia wale waliokufuru, kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa, ni mfano wa yule ambaye anapiga kelele kwa kisichosikia ila tu wito na sauti. Wanasema duaan ni wito kwa aliye karibu, nidaan ni wito kwa aliye mbali. Kwa hiyo hawa hawaelewi sawaan waitwe kwa mbali au waitwe kwa karibu. Summun ni viziwi, bukmun mabubu, umyun vipofu, fahum la yaqilun, hivyo basi hakuna chochote ambacho wanakitambua au wanakijua. Hizi ni sifa za wale ambao wameikataa Qur'an. Hivyo basi Allah nasi anatupa tahadhari kwa namna nyingine, tusifanane na hawa katika haya ambayo Allah Azza wa Jalla kayaeleza. Tunapolinganiwa kuifuata Qur'an, tuifuate, isiwe rejea yetu na hoja zetu kuikataa sheria ni baba zetu, babu zetu, la. Na tuwe na masikio ambayo tunayatumia kusikiliza haki, macho tunatazamia haki, lakini vile vile midomo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutamka haki, na hata akili itusaidie tuvune maarifa katika kuitambua sheria. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.